Wazee ya Ged, kwanza nawasalimia, assalamu alaikum. Nawashukuru sana kwa kunipatia nafasi hii kukuja kusikiza maswali yenyu na kunipatia fursa ya kujibu maswali ndo muweze kusaidia jamii yetu kwa kutoa maamuzi ambaye itatusaidia sisi kama viongozi wa kisiasa, vipi tutaelekeza familia yetu ya Samawadal miaka 5 ambayo itakuja baada ya 2027. Maamuzi yenyu ni muhimu kwetu na ndio itasaidia kutupatia mwelekeo vipi tutakavyoenda kama jamii moja. Nimefurahi sana kwa ile maswali mmeuliza. Nitajaribu kujibu yote. Kujibu maswali yenyu, kwanza mtu lazima niwafahamishe safari yangu ya siasa tangu nianze. Mimi nilipoanza siasa mara ya kwanza nilipochaguliwa kama seneta wa Garissa, mkutano yangu ya kwanza na familia ilikuwa Masalani, na nikawaambia jamii, na nyinyi pengine nitawakumbusha, na nikasema mpango yetu wakati hiyo ni midnimo ya familia. Na kutoka nianze safari ya siasa yangu, nimejaribu vile inavyowezekana kuleta jamii yetu pamoja ndo tukue na umoja. Mpango yetu ilianza kitambo. Coalition tuko naye hata sahi vile tukiwa hapa. Katika elections ya 2022 tulifanya coalition na jamii ya Aulihan hapa Garissa. Kweli urongo? Hata nyinyi wazee mlituwakilisha na mkatuandikia mkataba. Safari yetu ilianza wakati hiyo. Coalition yetu mpaka leo imesimama imara. Sisi na mandugu zetu Aulihan tumeshirikiana na tunafanya kazi pamoja, na hakuna malalamishi upande hiyo na hakuna malalamishi upande ya familia yetu. Coalition tuko naye, tulipanga kutoka kitambo, na katika ile agreement tuliandikisha, nyinyi kama wazee wenyewe muliuliza, tukiwapatia support 2022 mtaturudishia mkono 2027, na mkaandikisha. Ndo sababu mandugu zetu Aulihan kutoka tumalize election ya 2022 wamekuwa wakisema kila mahali, sisi tuko tayari kurudishia mkono jamii ya Samawadal. Nilikuwa nimeambia mtu yoyote hapa, mimi nataka kuwa governor ya Garissa ikikuja 2027. Niko tayari kuapa kwa Quran, na kama iko mtu yoyote ambaye anaweza kusema 2022, 2023, hata tukianza 2024, mimi nimemwambia nataka kuwa governor ya Garissa. Mimi nilitangaza nataka kuwa governor ya Garissa baada nilitembea Ijara constituency na nikaambiwa na kila mtu, tunataka wewe usimame kama governor ya Garissa. Na hata jawabu yangu wakati hiyo ilikuwa tusubiri kwa ajili wakati bado haijafika. Na mandugu zetu Aulihan hawajaficha ya kwamba wanataka kurudishia mkono Samawadal, na wamesema wanapendelea nani katika Samawadal anataka kupatia governor ya Garissa County. Si mimi nimesema, na kila mahali ninasema hivyo, hata nikiwa Mbalambala nimesema kwanza jamii ya Samawadal ndo wanataka governor ya Garissa County. Mimi kama mtu ambaye nimepata nafasi ya kuendelesha family zaidi ya miaka 5, kama najiona mimi ni kiongozi wa kisiasa ya familia, kazi yangu ni kusikiza vile familia wanavyosema. Na kama familia wanasema wanataka kufunga safari kwenda mahali, mimi kama kiongozi kazi yangu ni kuwafikisha ile mahali wanataka kufika. Iko vitu mingi kwa strategy mtu anaweza kuongelelea, Ile kitu ya muhimu katika siasa yangu nilikuwa naelekeza siasa ama mrengo ya kuunganisha familia. Katika mrengo yangu ingine ya siasa katika hii miaka 5, utaona ya kwamba nimefanya adala kwa upande ya kazi, upande ya vijana kuandikwa kazi, upande ya maendeleo na upande ya usalama. Mrengo yangu ingine ya siasa ni ya kwamba nilisema kama sisi jamii ya Samawadal tunataka kuishi katika Garissa County, lazima tuheshimiwe kama Samawadal. Kabla niingie siasa, ilikuwa sisi kama Samawadal tunajulikana kama swing votes. Kila elections ikikuja ya county, either tuna support mtu familia moja ama tuna support familia ingine, kura zetu zinagawanyika. Kwa mara ya kwanza elections ya 2022, 80% ya Samawadal votes ilienda upande moja. Leo tunaheshimiwa. Kila jamii wanataka kukaa na sisi siasa, tuongee vipi tutapanga election. Heshima inakuja na umoja. Heshima inakuja na uongozi bora. Ama mimi nilipokuwa kwa siasa, nimekuwa na msimamo ya kwamba hakuna mtu atadharau jamii yangu kama mimi niko kiongozi. Na mimi nataka kuendeleza siasa yangu hivyo. Na hatujadhulumu mtu yote Garissa, na hatuamini katika siasa ya kudhulumu. Siasa yangu na mrengo yangu, ukiangalia track record yangu, mimi sijajulikana kama kiongozi wa kutia fitina kati ya jamii moja ama jamii ingine. Lakini Mzee Guled ameuliza kama ninaweza kujisimamia kwa election. Turudi kwa elections ya 2022. Tulijisimamia. Na inshallah 2027 ikifika, Mwenyezi Mungu akitujalia, tutajisimamia, na naweza kuwahakikishia ya kwamba mimi kama kiongozi wenyu wa siasa, mimi si project ya mtu yoyote, na hakuna pahali mimi natafuta pesa na kuinamia mtu mwingine ndo niweze kufanya kampeni yangu. Gari haitakosa mafuta kama tuko na marafiki. Nataka kuwahakikishia, mimi tumefanya kazi na nyinyi, na mimi mara mingi tumeshirikiana na hii GED, na nyote ambaye tumeshirikiana na nyinyi mnaweza kujua ya kwamba nilikuwa nikiwasisitiza kama GED mkuwe na umoja, na nikawasisitiza kama GED msijiingishe kwa siasa, na nikawaambia kwa ajili itafika wakati nyinyi kama GED mutakuja, kama vile ambassador amesema, nyinyi kama GED ndo Supreme Court ya familia ya Samawadal. Siku ile viongozi wa kisiasa watatofautiana, watakuja kwenyu kwa uamuzi. Leo hiyo siku imefika, siku ya nyinyi kuamua imefika. Nataka niwahakikishie, watu walinisikia nikiongea Mbalambala, wakajaribu kubadilisha maneno yangu. Mbele yenyu kama wazee ya GED, nataka kuwahakikishia, mukishafanya maamuzi yenyu, vovote mtakavoamua, mimi kama Abdul Haji nitafuata maamuzi yenyu, na kama si mimi candidate yenyu, mimi niko tayari kuachana na siasa kabisa ya Garissa County. Mimi ile kitu naamini, kama nilivyowaambia leo, mkiamua ya kwamba mimi si candidate yenyu wa governor, ikifika 2027 mimi sitakuwa kiongozi wa kisiasa ya familia ya Samawadal. Mimi nikitoka kwa siasa nitakuja kukaa upande yenyu kama mzee ya Samawadal, ku advise the GED on vitu ambaye siasa vile inafaa kupelekwa ya kifamilia. Katika mrengo yangu ya kisiasa Ambaye nilikuwa natarajia nitaleta viongozi wote, tutakuwa na fikra moja. Mimi mrengo wangu nimesema ilikuwa tatu: midnimo, kuheshimiwa na kufanya adala katika jamii. Na mimi nilisema kwa mikutano mingi ya Samawadal, nimesema sisi kama Samawadal tuko na akili ya kutosha ya kujipangia siasa yetu. Hatuhitaji mtu yoyote ambaye si Samawadal kutupangia siasa yetu. Sasa kama iko watu ambaye wanafaa kutunyorosha na kuleta watu kwa line ni Ged. Vipi mutanyorosha viongozi wa kisiasa ndo waingie line, waangalie interest ya family na si interest yao peke yao? Na mimi kwa siasa yangu imekuwa interest ya family comes first, inakuja kwanza. Hakuna interest yangu ambayo naweka mbele kabla ya familia. Asante sana.